Tutakuwa na muda wa dakika 3 za kujiweka wakifu kwa Bwana. Endelea tu kumwambia Yesu. Yesu amekuja hapa. Tena kabla hata hujafika, alikuwa anakungojea. Mwambie Yesu, madaktari wana sehemu yao, lakini sehemu ya Yesu ni kubwa kuliko madaktari. Mwambie Yesu, madaktari waliposhindwa wewe ushinde. Mwambie Yesu, utaenda kwa waganga wa kienyeji, maana wewe Yesu upo. Yaani mwambie, hii ni fursa ulikuwa umeisubiria. Mwambie Yesu leo kieleweke na akupe macho ya kuona, macho 7. Usijiombee maumivu yako wewe mwenyewe. Tumia sasa dakika zilizobaki kuombea watu wengine. Hata uliye na fitina naye muombee mema, afya na uponyaji. Yesu. Asante Yesu.
Pia miujiza mikubwa inatendeka sasa hata kabla sijaanza kuhubiri. Utukuzwe sisi tunyenyekeze. Uinuliwe Yesu, sisi tushushwe. Uonekane Yesu, sisi tufichwe. Uonekane Yesu, sisi tupungue. Umetenda makuu. Katika jina la Yesu, amen. Watu wa Mungu, karibuni mpaka huku mbele kuna seats. Njooni tu watu wa Mungu. Tembea hatua hata mbele. Tembeeni. Rafiki zake Yesu, karibuni sana. Hapa ni mahala sahihi kwa Mungu wenu, Baba yangu. Maneno ya uzima leo hii tutayasoma kutoka katika kitabu cha Yeye Aliyependwa, Yohana 9. Tiwa mafuta kutusomea Yohana 9. Yohana 9.
Hata alipokuwa akipita alimwona mtu
Hata Yesu alipokuwa mkutano akifanya nini? Alipokuwa akifanya nini?
akipita,
Hata alipokuwa akipita. Yesu kapita mpaka kwa Mangushi, mara safari njema, akaingia kwenye malango ya kanisa Ngongare. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia kwenye kanisa ambalo halijakamilika, anatamani likamilike muda sio mrefu. Hata alipokuwa akipita, anza macho. Hata alipokuwa akipita akamwona kipofu aliyekuwa kipofu tangu kufanya nini?
kuzaliwa.
Hajawahi kuona rangi ya njano, nyekundu, zitaje rangi zote saba, hajawahi kuona. Mtu fulani akasema, bora uugue magonjwa yote, bora uugue magonjwa yote, ila sio ya kukosa macho. Nami nakubaliana. Yani kile ambacho Mungu alichokuwa akitengeneza, anasema tazama ni chema sana. Anga la bluu, mawingu meupe yanayopendeza, mbingu, ardhi iliyojazwa ukijani mzuri wa kupendeza, wanyama wa kondeni, watu wazuri wa kike na wa kiume. Hajawahi hata kuona. Lakini Yesu alipokuwa akipita akamwona huyu aliyetaabika sana miaka mingi, miaka mingi. Endelea kusoma.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema,
Ndio.
ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Ndio. Ndio.
Yesu akajibu, hakutenda dhambi
Ndio. Huyu hakutenda dhambi.
wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Ndio. Haleluya. Endelea kusoma.
Fungu la 4. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Yes. Mimi ni nuru ya ulimwengu.
Alipokwisha kusema hayo,
Alipokwisha kusema hayo,
alitema mate chini,
bila kuchelewa akatema mate chini,
akafanya tope kwa yale mate,
akafanya tope kwa yale mate,
akampaka kipofu tope za macho,
akampaka kipofu tope za macho, akamwambia,
akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu,
nenda kanawe katika birika ya Siloamu.
maana yake aliyetumwa.
Maana yake aliyetumwa.
Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona uone?
Sioni.
Kweli? Ole wako kama unaona. Hata alipokuwa akipita aliona mtu kipofu tangu nini?
Kuzaliwa.
Yesu anaiona shida yako tangu kuzaliwa. Anaiona. Hakuna kinachofichika kwa Yesu. Anaiona. Na tena Yesu anakuja on your direction. Anakuja katika uelekeo wako. Kaa mkao wa kubarikiwa.
Amen.
Kaa mkao wa kupokea muujiza. Kaa mkao wa kupokea neema kutoka kwenye kiti cha enzi. Usiwe mbishi. Bwana akuongezee imani.
Amen.
Akamsogelea. Ninaona Yesu amemshika bega. Ninaona Yesu anaanza kufinyanga moyo wa yule kipofu. Ninamwona Yesu anaanza kufinyanga macho ya kiroho ya yule kipofu. Ninamwona Yesu akitenda kitu katika moyo wako na maisha yako sasa. Basi wanafunzi wakauliza, huyu ametenda dhambi ndio maana yuko hivi? Yesu akasema, iko hivyo ili kazi za Bwana zidhihirike katika maisha yake. Unajua kuna theolojia ina ukweli lakini haina ukweli wote. Yaani mtu akipata matatizo fulani wanasema alitenda dhambi, si lazima. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akichelewa kuzaa, alitumia vidonge vya majira na nini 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 nini. Subiri wokovu wa Bwana. Akifukuzwa kazi, labda kama alikuwa kwenye idara ya fedha, huyo alikuwa ni mpigaji. Akipata ajali, alikuwa arudishi zaka. Tuache theolojia za kishetani, maana Yesu ndio anajua kwa nini mtu yule anapitia ule uzoefu. Yesu akasema, Bwana Yesu asifiwe, imetupasa tuzifanye kazi za yule aliyetutuma Kungalipo mchana, maana jioni na usiku waja ambapo hakuna atayeweza kufanya kazi. Jioni leo nataka kuwaambia wapendwa, uongofu wa roho zitakazofikia hata mabilioni. Kama unawaza wataokolewa kipindi hiki watakuwa wanane, umepotea sana. Mvua ya masika inaambatana na uongofu wa kweli kweli. Mvua ya masika, miujiza yote iliyotokea wakati wa Yesu na Agano la Kale itajirudia kwa lukuki. Kama huna imani, Yesu akuongezee imani. Oh, namkumbuka mtu fulani, mtu mzima huyu amekuwa akivaa miwani kwa miaka 25. Alivyokanyaga mguu wake University of Arusha, akawa kipofu wa kuvaa miwani miaka 25. Ni juzi juzi tu, yani lensi zilikuwa zinaendelea kuongezeka tu, ukubwa wa lensi. Unajua macho yanavyozidi kuharibika, unene wa lensi unaongezeka. Unene wa lensi karibu inchi 6. Basi walipokuwa na rafiki yake, akamwambia rafiki yake, I say, ni juzi tu nimebadilisha miwani Mount Meru, sasa tutafanyaje? Na sina hela ya kurudi tena Mount Meru. Rafiki yake akamuuliza, chagua mawili, ni kuombea upate hela urudi Mount Meru au upone usivae miwani tena. Wewe ungechagua nini? Kuombea upate hela, ichenji kibaki ununue vitu vingine. Sasa basi nipate kuvua miwani. Basi wakapiga magoti, yule rafiki yake akamwekea magumba ya kwenye macho, akaomba ombi fupi, Mungu msaidie rafiki yangu huyu apate kuona, shida ya macho ikome milele. Katika sekunde ile ile mwanga ukapiga kwenye macho yake, neva kwenye macho zikaanza kujikusanya, moto ukaingia kwenye macho, imani ikapanda, nimepona. Yule mtu amepona, havai miwani hata leo. Huyo mtu ndiye anayesimama mbele yetu sasa. Imetupasa kufanya kazi za aliyetutuma. Usiku waja, maana wakati huo hakuna atayeruhusiwa kufanya kazi. Mara hiyo Yesu akainama chini. Bwana Yesu asifiwe. Akatema mate. Rafiki yangu, huu udongo natemea mate, na huenda sijapiga mswaki asubuhi. Uko tayari bro? Imani yako ni kubwa. Sitatema mate, tamwaga maji.
Yesu akatema mate. Yesu akatema mate. Akatengeneza tope. Akatengeneza tope. Kumbuka huyu mtu hakuwahi kuona tangu kuzaliwa. Yesu, tendo la uumbaji, haleluya. Tendo la uumbaji, maudongo akayafinyanga. Yesu akajikumbusha katika siku ile ya sita alipofinyanga maudongo akamtengeneza maji mtu. Kwa Yesu akatengeneza maudongo akamwekea kwenye macho. Akamwekea kwenye macho. Sasa usifumue macho. Akamwambia nenda kanawe katika birika ya Siloam. Bwana Yesu asifiwe. Tembea uende Siloam. Afu tuambia kama unaona au unafanya mazingaombwe hapa. Wapendwa, ilichukua utii kupona kwa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hakunaga muujiza bila imani iliyo na utii ndani yake. Unajua kuna watu wengine tunakosaga baraka tu. Ukiambiwa sogea mbele, sogea. Ukiambiwa simama, simama. Ukiambiwa tutoke nje, toka. Tendo moja la utii linafungasha baraka na muujiza wako. Huyo mtu aliyeenda kuosha kwenye pool ya Siloam alirudi akiwa anaona. Aise, unaona huko, rudi. Unaona? Unaona? Mbona yule akumkumbatia Yesu? Basi. Imesomekaje hapo kama unaona vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ulijuaje kusoma? Watu wa Mungu, kuna matukio kama matatu kwenye Biblia. La kwanza ni hilo la kipofu, hajawahi ona tangu kuzaliwa. Mwingine Bartimayo, alimwambia tu njoo nikufanyie nini? Akasema nipate kuona. Bartimayo akafanya nini? Hakuguswa, hakufanya. Ni neno tu. Neno la Yesu la tosha kukuponya. Whether atumie natural agents au kwa neno lake, yatosha kukuponya shida yako yoyote. Neno la Yesu latosha. Mwingine ni yule kipofu alielezewa na Marko, akatembea naye mpaka nje ya kijiji, wanapiga story. Alafu Yesu akatengeneza mate, akaweka kwenye udongo, akampaka. Alafu akamwambia angalia, akaangalia sana kuona vizuri. Akarudia tena mara ya pili, akamshika kwenye macho, akaona sawa sawa. Katika matukio yote hayo matatu, neno la Yesu lilikuwa liko flat. Neno la Yesu latosha kuponya shida yako yoyote. Haijalishi Yesu atakuponya kwa staili ipi, wewe jali kwamba atakuponya. Whether akuponye leo au siku ya Sabato au wiki ijayo au miaka 38, wewe sikiza neno la Yesu.
Yesu akupatie kuona kwamba yuko katika mikutano hii. Tasimama sasa. Ni tendo dogo tu la kusimama. Bartimayo alitii sauti ya Yesu. Yule kipofu wa kwa Marko naye alitii sauti ya Yesu. Huyu naye alienda kwenye pool of Siloam, alitii. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kama kuna miujiza inatendeka bila utii, hayo ni mazingaombwe ya shetani. Na Yesu katika msimu huu anasema nitaponya. Yanayotibika hospitali nitaponya, yasiyotibika hospitali nitaponya, ili wajue kwamba mimi ni Yehova niliwaponya vipofu zamani hizo. Ninaenda kutoa wito kwa wale wanaoona kwamba kiukweli wanaumwa sana. Utakapokuwa ukitembea, angalia kuna nyaya zetu hapa, zunguka nyuma ya kamera hapa. Yaani hata kuja hapa kanisani umekuja kwa struggle, utatembea kuja hapa mbele, nami nitakuwekea mikono na utapokea baraka yako. Usione aibu kama upo, njoo. Ugonjwa wote, sitauliza unaumwa nini. Ugonjwa wote, ningaletewa maji ninao hii mikono nisichafue watu wa Mungu. Shemasi anayehusika, nataka kunawa mikono sasa. Sogeni mjipange hapa mbele hivi. Sogeni hapa, mjipange mstari hivi, muniangalie hapa mbele. Msiniangalie mimi, muangalie Yesu. Nalihitaji shemasi aninawisha mikono, kuna maji huko. Kiswahili ni kigumu. Naomba tuwe makini na hizo nyaya zetu tafadhali wapendwa. Sogeni mbele watu wa Mungu. Sogeni mpaka kwenye ile carpet, msiliogope ile carpet. Sogeni. Sogeni mpaka mbele ya carpet. Sogeni. Msiogope watu wa Mungu, sogeni. Sogeni. Pigeni magoti sasa watu. Pigeni magoti sasa. Pata sehemu, piga magoti. Una shida ya mguu? Naomba ukae, utapona. Okay, naomba hiki kiti. Ninaenda kufanya wito mwingine mdogo. Unaumwa ila haumwi sana, lakini bado unamtaka Yesu, nyosha mkono juu. Shusha mkono chini. Sasa watu wanaumwa. Una mtu unayempenda anaumwa. Anaumwa. Nyosha mkono juu kwa niaba yake. Roho yangu inauma. Shusheni mikono watu wa Mungu. Kanisa lote Yesu linaumwa.
Sisi hatutaki miujiza fake. Tunaomba miujiza original, actual, inayoshikika na kuonekana. Kwa sababu neno la Bwana limesema ishara hizi, sema kahubiri Injili, lakini kuna caption za pale nyuma. Ishara hizi zitaambatana na waaminio, watawekea wagonjwa watapona. Nyie mliopiga magoti hapa mnaamini maneno hayo? Na nyie huko mliosimama watu wa Mungu mnaamini maneno hayo? Au yalishagamaliza nguvu? Mnaamini watu wa Mungu? Pokea kutoka kwa Yesu. Msiba wako umeisha. Umesumbuliwa sana na wanaukoo. Chochote pona katika jina la Yesu. Umeshindwa hata kupiga magoti, hilo goti linyooke mapema. Dada yangu katika Kristo, msiba wako ni nini? Mwambie Yesu akufinyange upya. Tena wewe, tena wewe, wewe ambaye hujamnyima Yesu chochote, wewe, wewe, mara hii ya tatu, wewe, msiba wako umeisha kwa jina la Yesu. Wewe unayependwa na Yesu, Yesu alikuona kutokea mbali. Pokea baraka hii sekunde hii. Yesu akuguse paji la uso na akuponye vyote. Mimi shida yangu ilikuwa ni macho. Wewe unaijua shida, mwambie Yesu. Pokea baraka hiyo sekunde hii. Mtoto umesindikiza wazazi mbele, Bwana akuponye. Usilie. Pokea baraka. Yesu alisema leo atafanya miujiza mikuu. Aliongea nasi na anatenda muda huu. Pokea. Mkono huu wa mdhambi aliyeungama uungana na mkono wa Yesu ulio na kovu. Pokea baraka yako. Pokea sasa baraka. Moto, mvua ya moto wa mvua ya masika, uchome na kuteketeza kila aina ya ushenzi na upumbavu wa shetani na kukuweka huru. Pokea baraka yako. Usitende dhambi tena. Umshangilie Bwana. Sadaka ya shukurani. Pokea kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu na Mwana Kondoo sekunde hii. Haijalishi umeteseka miaka mingapi, hujawahi kuona muujiza wako tangu uzaliwe, upate katika mamlaka ya jina la Yesu.
Kwenye Biblia hakuna sehemu aliyetengenezwa maudongo akapona. Yesu anamtendea kila mtu kwa staili yake. Akutendee wewe kwa staili yako sekunde hii. Everybody anaponywa kwa Yesu kwa staili ya Yesu. Cha msingi, tii neno la Yesu. Na neno la Yesu linasema kwamba ishara hizi zitaambatana na waaminio, na ndio hizi sasa, pokea kwa jina la Yesu. Dhambi ife. Wewe ukitoka hapa utakibeba hicho kiti. Pokea kwa jina la Yesu. Na waimbaji nao huwaga wanaumwa, upone kwa jina la Yesu. Niseme nini? Pokea baraka kutoka kwa Yesu. Asante sana. Rafiki yangu, pokea kutoka kwa Yesu. Hapa nashirikisha kanisa zima kuomba. Bwana wa mbinguni, omba pamoja nami. Bwana wa mbinguni, Bwana wa mbinguni, kuna binti yako anavuja damu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, damu hii inakatika milele. Maana damu ya Yesu ilimwagwa ili hii ikatike milele. Shetani hana nguvu katika mzunguko wa damu yako. Pokea kwa jina la Yesu. Na kuagiza usilie tena. Unanisikia mama? Usilie tena. Usilie tena. Usilie tena. Mara ya tatu, usilie tena. Usimruhusu shetani ajichukulie utukufu. Mpe Yesu utukufu. Tumekwambia damu yako imekata milele. Na sisi sote tunaowakilisha watu wanaoumwa, fanyeni jambo la uaminifu. Kila mmoja atapiga simu na kutuma message. Moto wa damu ya Yesu umekata hiyo damu. Simameni watu wa Mungu mlioko hapa mbele, nawe upokee baraka kutoka kwa Yesu. Enendeni kwenye sehemu zenu mkakae. Asaidiwe. Asaidiwe, akanawishwe vizuri, huyu amepona. Asaidiwe. Asaidiwe, anawishwe na maji masafi. Na ombi lifanyike huko huko. Kaeni watu wa Mungu. Hii ni saa ya kufunguliwa. Kuna sanduku la maombi ya shukurani hapa. Yule kipofu aliyepona alirudi kumshukuru Yesu. Rudi na baraka yako ya shukurani uiweke humu ndani. Na sabato hii leta sadaka, andika shukurani kwa Yesu kwa yale aliyonitendea mimi na ndugu zangu. Naita watu wawili, Paulo njoo, na wewe Samson njoo. Mtakuwa na maombi ya shukurani kusiliba Kile kilichofanyika hapa. Tusimame tena watu wa Mungu. Utii katika neno la Yesu. Paulo anza kuomba maombi ya shukurani, maana Yesu katenda, na utukufu kwa Yesu. Karibu.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa makuu uliyotutendea. Sante Bwana kwa kujibu maombi yetu. Sante Bwana kwa kuponya miili yetu. Sante Bwana kwa kutuponya magonjwa yetu ya kiroho. Pale ambapo tulikuwa tumerudi nyuma kurudishia zaka na sadaka, asante kwa kutuponya. Sante Bwana kwa kuwa umeimarisha familia zetu. Wale walioandika maombi kwa ajili ya familia, umeponya, jina lako litukuzwe. Waliokuwa wamekosa ada sasa wamefunguliwa na watapata permit kwa jina la Yesu. Waliokuwa na shida ya kiuchumi, Bwana unaenda kufungua mibaraka, tunasema asante. Bwana endelea kutubariki, nasi turudisha shukrani kwako. Yule aliyeponywa kwa rafiki yake, kwa ndugu yake, alete shukrani ndani ya kanisa lako, na jina lako likaendelee kutukuzwa milele na milele. Yesu, hatuna mwingine wa kumshukuru, ni wewe peke yako Yesu. Sante Yesu, maana umepokea kwa jina la Yesu. Amen.
Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu tunaona. Tunaona. Tunakutukuza kwa sababu macho yetu yamefunuliwa.
Amen.
Tunakutukuza kwa sababu walio wagonjwa umewaponya.
Amen.
Neno moja ninakusihi, moja pekee, kwa sababu ninajua umetenda. Asiwepo mtoto wako yeyote ambaye katika kukumbuka siku hii yawezekana asimkumbuke Dr. Muneja. Akukumbuke wewe Mungu. Kila atakayekuwa akikumbuka siku ya leo, jinsi ambavyo uliacha alama za ushindi katika maisha yake, jina lako pekee litajwe. Jumamosi wazini watashuhudia juu ya sadaka za shukrani ambazo hazijawahi kuonekana.
Amen. Amen.
Tangu hii nyumba iwepo hii nyumba,
Kwa sababu utakuwa umetenda mambo makuu.
Amen.
Wazini wataleta ripoti,
watashuhudia katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kaeni watu wa Mungu. Kwa nini tusimalize na kuimba ule wimbo Mungu atukuzwe kwa mambo makuu? Maana mlikuwa muoni, sasa mnaona. Tusimame. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu. Tuimbe vizuri. Angalia usikanyage nyaya. Baada ya hapo tutaenda nyumbani. Piano ina cease wakati wimbo unaimbwa huo, Mungu atukuzwe kwa mambo makuu.
Mungu atukuzwe kwa mambo makuu.
Maisha yake msifu, msifu dunia sikia, msifu, msifu Watu wafurahi na je kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Wokovu kamili za kwetu
Tukipewa macho ya kuona hata mapambano yaliyoko.
Bwana amwamini na kuungama mara moja wale husamehewa. Sifu, sifu, dunia sikia, sifu, msifu, watu wafurahi na je kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Alitufundisha mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kuwa Yesu atakuja na hatutamwona. Sifu, sifu, dunia sikia, msifu, msifu, watu wafurahi na je kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa amani yote.
Amen, amen. Naye.